Eneo ambalo shetani huwa anashambulia sana, eneo la kwanza ni kichwa. Kwa nini kichwa? Kwa sababu kichwa kinawakilisha hatima yako. Macho yote yako wapi? Yako kichwani. Ufahamu uko wapi? Uko kichwani. Ubongo uko wapi? Uko kichwani. Maamuzi yapo kichwani. Kichwa kina macho, kina masikio, kina pua, kina mdomo. Kila kitu Mungu aliweka wapi? Aliweka kichwani. Maadui zetu huwa wanashambulia kwa mbinu. Sisi wapendwa, mara nyingi huwa hatuelewi, tunaishi tu kawaida. Kumbe kuna vitu vya kiroho ambavyo lazima tuvifahamu. Kichwa, linda sana kichwa chako. Biblia inasema umekificha, umekifunika kichwa changu siku ya nini? Siku ya vita. Kuna watu ambao vichwa vyao vimekuwa manipulated. Mwingine aliamka siku moja akakuta amenyolewa kichwa, kanyolewa nywele utosini. Mwingine aliamka, binti moja mnamkumbuka, alikuja hapa siku moja, ilikuwa siku ya Alhamisi, alikuja amenyolewa kichwa, mwanafunzi wa chuo cha afya, kanyolewa nywele kichwani, kisogoni, kila mahali kanyolewa nywele. Baada ya kunyolewa nywele ameamka hawezi kutembea. Kuna wengine usiku wanaota wananyolewa nywele, usiku wanaota wananyolewa nywele. Hiyo ni ishara kwamba kichwa chako kinamilikiwa, kichwa chako kinakuwa manipulated. Kuna mwingine hawezi kabisa kukariri kitu. Ukimpa maandiko 10 ya kukariri hawezi kushika hata moja. Kuna wengine wana roho ya usahaulifu ambao sio wa kawaida. Lakini haikuwa hivyo mwanzo. Mwanzo ulikuwa sharp, akili zako ziko vizuri, lakini sasa kadiri siku zinavyozidi kwenda, kumbukumbu yako inazidi kufanyaje? Inazidi kupotea, inazidi kupungua. Kichwa. Kichwa kinawakilisha hatima yako. Mtu anaweza akakatwa miguu akaendelea kuishi. Mtu anaweza akakatwa mikono akaendelea kufanyaje? Akaendelea kuishi. Mtu anaweza akakatwa vidole akaendelea kuishi, lakini mtu hawezi kukatwa kichwa akaendelea kuishi. Kwa nini hawezi kuendelea kuishi? Kwa sababu kichwa ndio uhai. Kichwa ndio uhai. Hatima ya mtu ipo kwenye kichwa. Sasa usikubali wachawi wachezee kichwa chako. Kuna watu wengine katika ulimwengu wa roho vichwa vyao vimebadilishwa. Huna mawazo mapya, huwezi kubuni kitu chochote cha faida, huna akili nzuri, una mawazo madogo, wanasema una kifungo cha akili ndogo. Kichwa. Kuna watu ambao vichwa vyao vilishabadilishwa, huwezi kuwaza vizuri. Tukianza maombi kichwa kinaanza kuuma kidogo, kwenye ukilala kidogo, ukija kanisani kidogo usingizi. Nini kichwa? Maana kichwa kinauma, kuna vitu vinatembea kichwani. Ibilisi ana manipulate akili yako, kwa sababu akili yako ikiwa nzuri, kichwa chako kikiwa kizuri, maisha yatakuwa mazuri. Kichwa chako kikiwa kizuri, biashara zitakuwa nzuri. Utaanza kuwa na mawazo mazuri, utaanza kuwa na roho ya ubunifu, utaanza kuwa na furaha, kwa sababu kila kitu kinachohusu maisha yako kiko kichwani. Leo nafungua kichwa chako. Kama kichwa chako ulibadilishiwa, na kurudishia kichwa chako original, na kurudishia kichwa chako original, na kurudishia kichwa chako original. Sema amina.